Tuko na IDRSKITAA aka Babu Idi kwenye kuzungumza namna ambavyo ameyapokea matokeo ya jana, Simba akipoteza goli 1-0 mbele ya Young Africans ikiwa ni nusu fainali ya pili kwenye ngao ya hisani. Yeye ni shabiki wa Simba kindakindaki. Ndugu yangu, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa kama kawaida na I'm very proud of my team. Nimejisikia amani, nimejisikia furaha, nimejisikia raha. Kwanza kuona kwanza utopolo, ye mwenyewe ametufunga lakini ana furaha. Mwisho wa siku wazee wote wakalala uwanjani. Wazee wote wakapumzika chini. Hakuna Charlie Aucho, hakuna Mudathiri anahema kama degedege, kama mtu adegedege vile, hatari. Nimejisikia raha. Mpira ulikuwa mkubwa sana. Au unaonaje?
Kumbe mmefungwa lakini mna raha nyie.
Vibaya mno, tuna raha nzuri kabisa kwa sababu mwelekeo wa timu yetu unakwenda.
Ila walioshinda hawana raha.
Hawana raha kabisa. Waulizeni kwa nini hawana raha? Kwa sababu wanajua moto unaokuja. Na nikupe kabisa taarifa, nikwambie kwamba jana wachezaji wote walialikwa chakula kwa nani? Kwa GSM. Tajiri mwenyewe kawaambia kazeni, hawa madogo wanaokuja ni hatari. Tajiri amewaambia kwa masikio yangu, unajua aliambiwa. Unajua hiyo ni kwa masikio yangu unajua. Tajiri mwenyewe anaona nini, anawaambia wazee kazeni, hawa watoto watakuja kuwaua. Umemwona Debbie Fernandez? Hatari. Umemwona Mavabo? Umemwona vizuri kabisa. Umemwona Kamara golikipa. Sasa ile ndio standard kubwa. Tumetoa maduka yote saizi.
Wao hamtaki wengine kwa magolikipa. Kamara
Magolikipa yeye anatosha Kamara. Kamara mwenyewe anatosha, adaka mpaka dhambi yule. Hatari.
kile alichokifanya jana mmeridhika.
Wewe umeona michomo ambavyo alikuwa anaichukua. Utafananisha klasi ya Kamara na golikipa gani? Oh, Diarra, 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 kwa sababu anarudishwa mpira nyuma ovyo ovyo. Yule Kamara michomo inakuja na anaitoa vizuri. Kwa hiyo bwana, tuna kikosi kizuri. Labda nitumie fursa hii kuambia wana Simba, jamani, tukae tu kwa kutulia, raha zimerudi vizuri kabisa. Safi kabisa.
Kwa sasa hivi burudani hamna pressure.
Hatuna pressure ya aina yoyote, yani vizuri kabisa, tunajua kabisa tunachokifanya, na mimi nikuhakikishie safari hii ubaya ubwela.
Wanasema ule ubaya ubwela umewarudia nyie.
Umeturudia wapi? Sisi umeona kikosi, ndio tuna furaha.
Kilichotokea jana.
Kilichotokea jana ni hicho kigoli kimoja chenyewe, na muamuzi mwenyewe hakuwa fair enough kwetu. Sisi tumenyimwa penalty pale kabisa, penalty ya wazi. Tungepewa penalty maana tungeongea mengine.
Kwa fair kote.
Hapana, kuna matukio mengine, kwa mfano kama Ismail kanyoosha, nyinyi hamkuona, mnaangalia VAR, mnaangalia mpira vizuri, sheria za offside mnazijua. That was offside clear kabisa offside. Lakini sisi tumenyimwa penalty ya wazi kabisa, mtu kanyanyua konga basi.
Bana, watu wasema yule Pacome yule shughuli yake nzito.
Shughuli kwa nani sasa? Kwa nani?
Kwani mjaona alichokifanya jana Pacome Zuzu?
Pacome anarukaruka, kimbia sana, kimbia bila mpango mzima. Yaani bila mpango wote anakimbia tu, mara kaingia huku katokea huku kaachiwa kama anafanya free roll. Free roll sasa unajua tunachotaka tuone impact. Lakini umeona watoto walivyokuwa wanambana pale. Chamu umemwona alivyokuwa anambana, alivyokuwa anamweka kati. Alikuwa apiti pale kwa nani, kwa Mavabo pale. Sio unaona pale kwa wamemzima vizuri kabisa. Mzamiru maskini Mungu alikuwa amemzima kabisa. Wewe unakimbia kimbia ule mpira mbona ameta mimi nauweza. Mimi nilikuwa naitwa freelancer shuleni. Nilikuwa napiga boli.
Kwa anatembeza boli hasa.
Hiyo Santiago Mbeya hiyo. Namba 8 kiungo wa chini hivi nashuka na ukota mpira. Kwa unazunguka maeneo yote. Sasa ule mpira si wa mbwembwe. Ule mpira si wa mbwembwe bwana.
Kwa hiyo pale kwenye beki anayesaidiana na Shemalon anaitwa Karabu Shamo.
Karabu Shamo, fundi kabisa, fundi kabisa.
Yaliyomo yapo.
Kwanza ana hate kaenda hewani, ana win situation zote, ana win kwenda juu, ana win kwenda chini, anafanya tackling vizuri kabisa. Ni beki ya kisasa, inaanzia mashambulizi kuanzia chini, alafu inapeleka mbele, kwa inakuja hapa mbele inatawanya. Sasa pale kwenye kiungo ndo utachagua sasa, ataingia Ngoma au ataingia Mzamiru Yasin ama ataua pale Fernandez, alafu huku pembeni sasa ndo unakuwa unaangalia umpeleke Kibu ama umpeleke nani? Yali boy bwana wewe, Simba tamu bwana sasa hivi wewe hatari bwana.
Kwa sasa hivi hamna stress.
Kwanza hakuna injury. Hakuna injury. Wewe umeona wale wazee walikuwa wanahema jana. Ile wanahema watu kusema na watu wapi maji, tukamwambia hatuwapi maji. Wameomba maji, hatuwapi maji. Dada hatuwapi maji.
Wameomba maji mkawanyima. Sio kama nyie ndio mmenyima.
Hatuwapi maji, ukisha kupumua. Ile zingeongezwa dakika 10 tu kidogo pale za nyongeza.
Wanasema hata zingeongezwa 80 msingetoboa.
Wewe nakwambia.
Seka refu kuliko goli. Wa.
Hatari. Mukwala umemwona Mukwala, ukimwangalia kwanza stamina yake vizuri, yuko vizuri kabisa.
Aruki yeye.
Ukimwangalia Mukwala stamina yake kwanza, the way ambavyo ana mikimbio ya striker, ni striker wa kisasa ambaye sio ile striker wa kukaa kusubiri. Unajua tulikuwa hatuna striker wa namna ile, kwa hiyo kukaa kusubiri mipira ili afunge, anaitafuta, ana dribble, anaingia ndani, anafunga. Ni swala la muda tu, swala la muda tu Zai, swala la muda tu Zai, swala la muda, swala la muda, tutaona hapa
Swala la muda kwa siku. Bana mnaliagaliaga huko mtandaoni.
na
Naliagaliaga sana mtandaoni na Simba yenu.
Nakwambia sasa hivi hakuna mtu anaelia, sasa hivi ni wakati wa furaha na wanasimba tumeamka vizuri, wanakupiga maji, wamepiga maji. Simkwambia watu wamekesha bwana. Jana kupiga nyama choma ya kutosha pale, tulikuwa kwa Fred Vunjabei pale, watu wana tuna relax vizuri na leo sikukuu inaendelea pia.
Shukrani sana.
Na hasira zote
Mwisho anasema eti kwamba malize tofauti zenu na Dube.
na nani?
Dube.
Prince Mupumale.
Na jana ameassist.
Yule bado ngoja nani yule kwanza mtu nani trip kwanza anakuja na Azam.
Colombia Azam.
Anakuja anaumia Jumapili Dube. Anakaa nje miezi mitatu. Akirudi tayari sisi huku Simba tunaongoza kwa pointi 5 mbele ya Simba. Hatari bwana.
Shukrani.
Hatari sana. Bwana, bado kwetu ni sherehe. Tumefungwa kama tumefunga. Najua baba nenda.
Kama Mandonga.
Hatari tulikuwa kama tumefungwa.
Saa 7 naenda lunch na mke wangu.
Na nikwambie kabisa saizi maduka yote tumeyatoa. Sio mnanunua wapi?